Dakika 90 za mtanange wa Azam Sports Federation kati ya Simba Sport dhidi ya Ihefu zimetamatika hapa katika dimba la Azam Complex na Simba kupata zake mabao 5-1. Niko na mzee wangu hapa. Heshima yako baba.
Mimi nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Omari, naishi Chamazi.
Naishi huku huku.
Huku huku Chamazi.
Kina zaka za kazi.
Zaka za kazi. Nipo vizuri. Alafu nachoshukuru Simba, Simba ni Simba. Kwa hata wakisema sio Simba lakini ni Simba, ni mnyama.
Kuna watu wanaosema sio Simba.
Hiyo ni mnyama. Kwanza nachoshukuru kwa kupata magoli 5. Nashukuru kwa wapenzi wote wa Simba. Na hapa nilipo mimi nashukuru vizuri sana. Nashukuru sana.
Kwa zaka za kazi mwenye uwanja wake, lakini nyinyi mmekuja hapa mmemfunga mtu 5, unaweza kumwambia nini?
Zaka tumemfunga goli 5, tunashukuru sana. Yaani tunachomwambia aandae mapambano mengine zaidi ya haya tulioandaa leo.
Haya mzee wangu.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya, asante. Poa.
Salama.
Fresh.
Mbona kinyonge kama mjashinda bwana?
Tumeshinda.
Geukia kamera bwana. Mmeshinda kweli?
Tumeshinda kweli. Mkono, mkono.
Niambie, mkono huu Hamsa anakuambia Waarabu.
Mkono. Hamsa, Hamsa.
Umeridhika na kiwango cha mchezo huu?
Tumezika na kiwango. Kiwango kizuri.
Baleke vipi?
Baleke yuko kwenye fire, moto. Yuko vizuri. Nashukuru timu imecheza vizuri.
Unaweza kumfananisha Baleke labda na striker wa upande wa pili mkongomani mwenzie?
Baleke yuko vizuri, umri unamruhusu. Sema bahati mbaya tu amechelewa kuja kujiunga kwenye ligi yetu, lakini Baleke yuko vizuri sana.
Kwa angekuwa vizuri angemzidi yule mtani wenu.
Angekuwa yuko, yani angekuwa ana goli 20 sasa hizi.
Ah bwana.
Kabisa nakwambia, Baleke striker. Yeye mwenyewe anamjua, so amecheza wote Kongo. Huyo upande wa pili unamsema yeye, anamjua Baleke. Wewe unamjua?
Gopa nyie?
Hatumogopi.
Dabi kesho kucha ndugu yangu.
Sisi tuko vizuri, hatuna shida. Tuko vizuri, tunawasubiri tarehe 16 hiyo. Panapo uzima basi tutaruka nao tu kwa Mkapa hapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa toki mtu.
Kwa hadi wao mnamtoa. Lakini Yanga wanatamba sana kwamba nyinyi ndio vibonde wao toka dunia kuumbwa. Hii kauli labda inakuumiza wewe au utani?
Hapana, wewe sio mbabe wao leo, sisi tumewanyoshea huyu. Huyu mbabe wao sisi tumewanyoshea. Huyu mbabe wao leo sisi tumewanyoshea sababu huyu Ihefu tangu apande ligi hajawahi kumfunga Simba. Umeona eh? Hajawahi kumfunga Simba. Simba alishinda magoli 7, yeye alipata goli 1. Leo magoli 5, yeye kapata goli 1. Kwa hiyo ni goli 12 kwa goli 2 tangu anapanda ligi kuu. Hajawahi kupata point 3 mbele ya Simba. Anaonea Azam na Yanga, sio Simba.
Sio Simba. Mwisho kabisa, ujumbe gani mnaweza mkawatumia Young African?
Ujumbe tunaotumia sisi bana, tuko tayari kwa mapambano. Tarehe 16 hiyo tunaomba uzima, tutukutane kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya. Mambo safi, hamsa nyingi bwana.
Poa, vipi? Nyingi nyingi sana.
Watani zako unawatumia salamu gani baada ya mchezo wa leo?
Wajiandae, wajiandae kwa sababu tumekuwa na msimu fulani ambao wanausema wa kuungaunga au wanausema Simba yuko bora. Kwa nafikiri salamu hizi ni salamu fika, wajiandae. Tulianza kwa Uloya, wakatamani waseme, walisema wabovu. Imekuja Ihefu leo kala tano. Najua hawana kauli ya kusema wabovu kwa sababu wanajua nini walifanya Ihefu.
Mnakutana nao 16 Aprili.
Yes.
Lakini wanatamba mtaani kwamba Simba ndo kibonde wetu.
Hapana, ukifuatilia takwimu hata za miaka 4 nyuma, Yanga na Simba kwa michezo yote tumelingana. Kama kufungana itakuwa ni sawa, kama ni sare itakuwa ni sawa. Lakini kwa sababu washakuwa wajanja wajanja, watahamisha mada, atakwambia kwenye ligi. Si unajua zile wanatafuta pa kutokea kwenye ligi, tumewafunga sana wateja wetu kwenye ligi. Lakini sisi tukiangalia mizani ya Simba na Yanga mashindano yote, ukikafanya calculation zako utakuta kwamba mzani umebalance. Na sisi tunaamini sasa hivi kiukweli Yanga ana advantage kubwa ya kuchukua ubingwa, si ndio? Anaongoza, yuko kileleni kwa pointi nyingi, mechi zimebaki chache. Unadhani kama Simba tunafungwa na Yanga hiyo Aprili 16, sura zetu tunaweka wapi? Na kuwa shida mtaani. Kwa ni mechi ambayo inaweza ikatujenga.
6 hapo kesho kutwa tarehe 22 kuna mchezo wa kombe
Pia kuna mchezo ambao na wao wanajisahau, wanahisi sisi ndio tuna mchezo mgumu kuliko wao. Umeona? Kwa sisi mchezo wa Yanga una maana kubwa sana kwetu. Tukishindwa ina maana tumeshindwa kwa msimu, tunakuwa tumefunga msimu vibaya na pia tunajiandaa kwa kuanza msimu vibaya. Si unanielewa?
Natoa rai kwa viongozi na wachezaji.
Wapigane mpaka tone la mwisho. Hata sisi mashabiki, hii ni mechi yetu, tunaweza kusema ni mechi yetu ya kwenda kufungia msimu kabla ya kwenda kwenye robo finali, kwa sababu kama unafungwa mechi ile inabidi unasema kabisa Yanga ni bingwa, si ndio? Kwa hiyo tunaenda mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, tukienda kwa tahadhari kubwa na hii mechi na tukienda kuipigania tupate matokeo.
Haya, mwisho kabisa Baleke tunaona ametupia zake tatu, hat-trick kibabe kabisa. Nyinyi kama wana Simba mnamuona kabisa anakuja kwenye level zile za mshambuliaji ambaye yupo Young African Fiston Mayele.
Mimi binafsi sikuwa na mashaka na Baleke, kwa sababu sisi mpira huu tukiacha maneno maneno na Instagram, unabidi ukiletewa unacheza na nani au mchezaji wa aina gani, kwanza unafuatilia, unatafuta mtu alipotoka. Kwa hiyo niliamini tu swala la muda, jamaa kashakaa vizuri na anaonesha, anafunga ligi, anafunga FA, anafunga klabu bingwa. Ni namna ambayo mchezaji tulimmisi Simba kwa muda mrefu, anatufanyia kazi. Una sababu yoyote ya kumkataa Baleke sasa hivi, anaonesha na nadhani ligi inaisha, anamaliza hivi, natakiwa msimu ujao aje kuanza hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni mashabiki wa Simba kutokea hapa katika dimba la Azam Complex. Tumezungumza na Zaka za kazi mashabiki, na sasa naenda kwa semaji la Simba Ahmed Ally. Nyuma ya kamera yupo Esther Msofo, hii ni Global TV. Naitwa Irene Kilango.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.